Hey guys, it's a boy again, Jack Mkuru Gen-Zii, na leo manze mimi nataka ni waboma, nataka nipige kitu mbio mbio cause ni kwenda kwa fundi manze. So what about now you may be asking, mbona mimi hupenda bike sana? Guys, my dad was the first person, ama one of the first people to own a bike in the whole of the village in 1990s. Yeye na friend wake anaitwa Charles Osiro, you see? Now, mpaka saa hii mimi napenda bike ya dad. So ni kama mimi nilifuata steps zake. Come close. Guys, tunaenda kwenda kwa fundi manze. Hii bike iko na shida, ni msik. Hub yake iko na ugonjwa manze, inafaa ibadilishwe. Hub imepasuka vibaya sana. Nawekea picha hub hapo muone. Then again, you can see this bike haina torch. Torch ni kwa nini bora haina torch? Guys, mimi nikiwa home kuna venye mimi hupenda kukaa nje sana, but ndio ni avoid kukaa nje sana na niko na bike, jamaa kutoa torch ndio nipe curfew, ni home by 6:50 nikuwe kwa nyumba. You see what I'm saying? Tukisonga hapa mbele, this is a Lifan CG 125, inakaa kama simu in type of phone ni Nokia 3310. Yaani ni mzee hivyo. Mnajiuliza ni speed iko na mileage ya ngapi? Guys, hii imekimbia sana bana. Mileage odometer iliacha ili give up kitambo manze. Model ya 2010 bana, unataka kutoa speedometer wapi bana? Mileage inatoka wapi? Hii imekimbia more than your ex. Now, tukisonga hapa mbele manze, hey guys, this is a spook front brake fender ni mbaya sana. It's wired wide rim. Ukiangalia kwa umbali na mbio mbio ni sport rim, achana mambo mingi. Kwa engine guys, engine, this is a single cylinder, four stroke, air cooled hapa na carburetor iko imeshikana vizuri. Then nilibadilishanga kickstart, kickstart ni ya Kingbird. Ukiangalia vizuri mazee tena, exhaust it's a bent, then colored ni gold mazee. Nikikuuzia kama gold mbio mbio unachukua man. Then tank ni 7 liters, inachukua 0.25 liters kutumika in 0.5 kilometers mbio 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 manze. Then again, what you may be asking again ni mbona inakaa ndogo hivyo guys? Hii inakuwa mtu mmoja, mimi peke yangu Kisumu mpaka home guys, 80 kilometers mimi nafaa kuride peke yangu. Otherwise nikiwa kwa roho safi, nikiwa na roho fiti, nabeba msee mmoja nakaa hapa, nabeba msee mmoja. Time ya mzigo, mzigo nakaa hapa mbele, au si wangwana? And again, usione bike hivi manze, this guy rides smoother in potholes, smoother than your ex excuses guys. Msione hii bike hivi manze, hii ni deadly man. Upenda bike, ukiona msee fulani akona bike huko nje, mwambie come kwangu manze, anipe bike yake ni ride. Anyway, G-Wagon ina come sooner, sijui ni lini. Celeb analeta G-Wagon manze, G-Wagon Brabus 6x6 ni yangu inakaa manze. And again, anything you know about this bike? Nothing more, right? Ni KMCA, that's the bike, KMCA 163D. Hiyo ndio number plate yake. So right about now, twende mtoni tuifige maji moja mbili, then tuishie wapi? Kwa fundi, au sio wangwana? Please be with me in this vlog from hata si dakika mingi, from minute 1 saa hii mpaka hii iishe guys, please. Na usisahau kusubscribe, like, share manze, please guys. Au sio wangwana? Adios muchachos, please. Yeah.
Bas, sasa huyu ndio mnyama manzee. Time ya kwenda kutembelea fundi ikafika manzee, ikaoshwa vizuri kwanza, then you know what to do. Lazima tuende tutembelee fundi tusikie anasemaje manzee. Sasa let's go, let's go. Bas, wadau na wadau de, sasa tukafika kwa fundi bana. Time ya Lifan kufanyia ma 1 2, mguu ya mbele inakaaje? Hub ya mbele iko fiti bana, chonjo. Tusonge nyuma kidogo tuone kama spark plug iko fiti. Very nice. Kickstart iko chonjo manze. Fundi wangu naona anafungua shaft. Sasa shaft imeshikilia hub na ni hub inafaa kubadilishwa hapa manze. Side ya sprocket manze, sprocket yangu iko fiti lakini sio sana, but hub imeisha. Ukicheki hapo unaona kashimo kwa hub hapo manze. Tusonge mbele kidogo malifanya zoom moja mbili hapo manze. Guys, hub imeisha walai, hub haiwezi. Hii ukianguka sahii kwa barabara walai, wewe unakula sapa Sayuni. Walai, ai ilikuwa deadly bana. Lazima tutubadilishe hii. Mungu Baba, itakuwaje? Let's see how it goes. Wadau, tali ikatolewa from the pikipiki yenyewe na center bolt. Fundi akapiga magoti chini akaanza kuomba pikipiki yangu, akaambia sasa Mungu Baba, umeendesha vitu gani? Na msishangae, najua mnaangalia na plate yangu bana, tutatengeneza pole pole. So from here akaamua kutoa tube, lazima atoe tube na tube ya ndani, atoe tile, ndio akitoa hizo mawaya wakianza kufix fix ikuwe fit. Akafika hapo manze, inatolewa pole pole bana. Mimi niko hapo niko worried. Don't forget kwa tumeanza kutoa kitu masubuhi masubuhi bana. We noma.
Guys, mnashangaa mpaka sasa tumefika wapi?
Wait a minute. Shatoa tube bana. Toa tube sasa tumebaki ni kutoa tile bana, tile itolewe ing'olewe ikae kando.
Manzi, mnasiji mnaona hiyo hub aje bana. Imeisha, imechapa. Woi Mungu Baba, nihurumie. And finally tube na tire ikatolewa, ikakuwa disengaged from the rim manzi. Rim kuangalia bana, chungulia rim nasema woi, naendesha kifo jamani. Sayuni is calling you by my three names. Nisipochunga hii mtachangisha matanga. Hii ni mbaya. Mnihurumie. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe. Guys, this was dangerous. This was a risky business. Wallahi tena. Nikasema wallahi I deserve a new hub. Guy, let's go and get a new hub. Gumosi gupili hadi spare parts auto manze kununua new hub manze. Nikafika hapo napata kuna kitu ya Fidfid anasema kuria yo pikipiki na wamekuja kubuy hapo moja mbili vitu zao, so lazima tu buy our hub. Yeah. Yeah, here we are. Our hub is here guys. Hub iko hapa, inaitwa hub yenyewe. Pro Max from China. Unboxing our new hub guys. Hey, god damn. Look at this, look at this, look at this, look at this. Nikai unbox na check vinakaa vizuri. I knew one. Mpaka nikasikia tu goosebumps manzi. Nikaangalia ndani kuangalia naona imeandikwa Maxida made in China. Hey, jameni, nilifan. Woo, I'm feeling vizuri manzi. Check it out, check it out. Nawaringia mnaiona aje, mwasemaje manzi. Yeah, eish. Ni kama kuangalia box. Hey guys, sijaambia price manzi. This was 1700 shillings. Inaitwa spare yenyewe in Chemelil. Hey, gadau. Bas, sasa fundi hapa kama kufanya greasing bana. Unajua greasing for something to end oh, sio kuenda kumbe. Kutolewa vizuri lazima ikuwe na grease. Oh, forgive my mind jamani. Yo Mungu wangu. Akaeka oil hapo nini nini. Tukaingia sasa kazi sasa. Sasa kazi sasa. Kijana ni kutoa tu mahub, kufungua tu mawaya manini. Guys, naangalia hii kitu nasema Mungu Baba, tunatengeneza itatengeneza itaisha saa ngapi? Itaisha saa ngapi? Bas, katikati ya kazi bana, mawazi ishatolewa tolewa almost ka nusu, imebaki kidogo. Ukiangalia hii hub mazi na kuenda tu saa hivi. Hey guys, najihurumia. Najihurumia. Ah, imebaki kidogo bana, imebaki kidogo, kazi namaliza. Here we go, here we go. Yes, yes. Woo, finally. Yes. Wangwana sasa tukaenda kwa center bolt babu, ili kuna shake. Unaona hii sasa ndio center bolt hiyo hiyo hiyo. Wala ilikuwa ina shake hapo sasa inaingilia bana. Ilikuwa inapiga manduru guy. Ikabidi lazima tuitengeneze bana. Jamani, ni bad. Sasa hapa nikamwacha niiguzeguze hii hapa na hii mzee. Kai Mungu Baba. Karibu niite. Aya, shukrani, I'm still alive manze. Jamani. Then sasa champion ya hub akakuja bana, lazima tutengeneze hii hub bana. Kaanza ushaanza kurudisha hizo hub by the way. Tuko almost kumaliza hii hub mpya sasa guys. Operation anza kutengeneza center bolt babu. So ishachongwa vizuri na grinder, wanaweka new rails vizuri, iko sawa. Nikamwacha niangalie pikipiki tena bana. Yaani nice lakini sasa tadua aje? But fundi ako chonjo. Fanya mambo yako. Ni kama kustep nyuma kidogo bana, nionyeshe Chemelil, that's the tallest building in Chemelil hapo, then hiyo kando ni Venta. Then we saw Chemelil is the biggest roundabout in East Africa bana, na sasa inapigwa lami na H Young. Sijui ni serikali inataka kupiga nao siasa, I don't know. But yeah, this is Chemelil. Hapo ndio pikipiki yangu iko pale pia inatengenezwa. Yeah manzi, ni kama ni washow pole pole bana, this is the place. This is Chemelil. Yeah, you see it? It is what it is. Sasa hapa nikajua kazi kwisha. Our rim, our hub is done manze, kazi imeisha. Sasa ni kuingiza tu mataya na tube, mimi nipige drrr, nisonge wapi mtaani. Oh, wapi? Makosa ni yangu. Wait a minute.
Chon nousona chang'aa.
Sasa hapa kama ku straighten, but waki straighten manze kidogo, haya tusikie Belo yenye anasema hapa manze, pia nyinyi mjue chenye anasema.
Ne ng'acha nyamo mana lita. Eh, lita.
Gima chando wiya nyathi be nosunyo nyathi achiel maduong' matinde tiyo.
Lita nyodho tek.
Ah guys, kazi imeisha after Belo amepiga belo yao akama kurudisha sasa sprocket, akaniambia mazee, my guy, sprocket imeisha. Please go get another one, but mpaka next time.
Wangwana, kazi imeisha. Sasa kitu imebaki hapa tu ni kuweka tu tube ndani ya tile, alafu hiyo hub na rim waweke ndani ya tube na tile pia, wamalize kazi ya leo. So please guys, make sure you stay tuned with me as we go.
So from here guys, akaamua sasa ni time ya kuingiza tube ndani ya tile. So chenye anajaribu kufanya ni kupanua, anapanua tile guoi jamani, alafu anachukua tube anaingiza. Then the bolt I am carrying ni for the center bolt, I should buy another one. Hii imeisha, the rings imechapa, so it's really going. Yeah man, yes. One of these Chemelil known for sugar plantation. Then Premium ikakuja. Premium ni gari za Kisii na Kericho from Eldoret. Guys, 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 it's almost done manze. Saa mzae ni kurudisha saa mguu kwa pikipiki. Yeah man. Yeah manze, sasa hapa niko like niko karibu kumaliza kazi. Guys, this was around kitu saa 8 sasa. From asubuhi tumerecord from saa 2:30. Sasa ni saa 8 bana. Imekuwa ngumu. Mzee akaacha kijana wake wa kazi, sasa nimalizie pikipiki. Jana alikuwa ameanza hii kutengeneza. Yeye tu ni wa hub na huyu sasa ni wa kurudisha vizuri. Nitengeneze sprocket na nyororo vizuri. Nikabambika, nikasikia fiti bana. I'm almost home. Then sasa boys wangu akunimalizia center bolt na nikaza center bolt. I had to buy new center bolt. So unaona kumbuka ile bolt nilifaa kununua mpya. Kaibuy mazetu, sasa tunaikaza tushamaliza maliza. Ui.
Guys, after kumalizia pikipiki nikasema nitoke hapa Chemelil nifike hapa Sengteti. Kuna game ya our former clubmate anaitwa James Nando alikuwa ameredi na pikipiki juu some days back, nilimpost. So right now I'm on my way from Chemelil to Sengteti. Now this is the road inatengenezwa pia, as you can see manze malami. Yeah. Then don't forget this is the road connecting Muhoroni, Chemelil na Mamboleo ya Kisumu inajengwa na serikali, mnasikianga oh ni nini. This is the road inatengenezwa. So right now I'm just heading to Sengteti, sio far from Chemelil. Nione games zinachezwa hapa kwa niaba, on behalf of the funeral we have for James Nandwa and his friend Braxton. Yes man. Yes, nikafika hapa nikapata watu wanacheza ball. I think ni under 15 wanacheza ball hapa. Some major games zishachezwa, watu washaenda home. Kuna games zingine zinaendelea side za Makindu huko. But sasa ni side za games za watoto manzi. So connect. Sasa hapa nikapatana na some former clubmates, niko na hapa na Dave. Dave alicheza na mimi na Nando, then hapa na Boss Jerry. Jerry ni best yangu anatoka Tamu, tumekuwa tunaye most places. Yeah manzi, we were here. So after Sengteti nikakam home, nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimebit, nilikuwa nimelala linye that day ndio nitengeneze bike. So from here manze naangalia, hey, hub ni mpya bana, center bolt iko sawa, pikipiki iko fiti, torch. Guys, mnichangie ni buy hizi torch jamani, tafadhali ni buy torch. Sasa pikipiki na curfew, msikue hivyo. Otherwise, thank you for watching this video manze, imekuwa true sana. And make sure you subscribe, like and share wherever you are, and follow me on IG. I'll see you. Bye. See you.